Na mpenzi mtazamaji, jinsi unavyotazama, hii ndio hali Rais William Ruto alipitia kule kaunti ya Meru siku ya Jumatano wiki hii aliyokuwa akipeana hotuba yake. Inasemekana kwamba Rais William Ruto alipitia wakati mgumu katika kaunti hiyo wakati Wakenya walilazimika kupiga kelele na kukataa kusikia maneno yake kwa madai kuwa amekuwa akihadaa Wakenya kwa muda mrefu. Mkutano wake Rais William Ruto katika kaunti ya Meru uliweza kupigwa na pigo kubwa baada ya wenyeji waliokuwa na hasira kuanza kumkashifu baada ya kutoa hotuba yake kuhusu kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana wasio na ajira.
Nyinyi wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtasahihisha? Mjumbe afanye kazi yake, seneta afanye yake, mama kaunti afanye yake, gavana afanye yake, mimi na Riggy G tufanye yetu. Si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akitembea
Kulingana na vyanzo vya habari cha kuaminika kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, ripoti inasema kwamba rais alikasirishwa vibaya sana na jinsi wenyeji walivyofanya vibaya katika mkutano huo na kuweka lawama kwa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kwa tukio hilo la vijana kupiga kelele.
Nyinyi wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtasahihisha? Mjumbe afanye kazi yake, seneta afanye yake, mama kaunti afanye yake, gavana afanye yake, mimi na Riggy G tufanye yetu. Si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akitembea
Aidha, rais alitarajia wenyeji hao wawe wenye tabia ambayo ya kufurahisha serikali na kuunga mkono maendeleo. Na nikirejelea kama ilivyochapishwa kwa gazeti la Kenyans.co.ke, Ruto alisema nikimnukuu, "I am here to create jobs for you. Why are you heckling? This is ODM behavior." Ruto forced to warn crowd heckling at his rally in Meru County. Je, mtazamaji una lipi la kusema kutokana na hali ya rais aliyopitia akiwa kule kaunti ya Meru? Peana maoni yako kwa comment section, kisha ushare, kulike na kusubscribe ili kupata habari kama hizi kila siku.